Tutaokolewa katika neema, katika kufuata neno la Mungu, lakini haiko kufanya dhambi aseme tutaokolewa kwa neema. Ingekuwa sasa ni kwa neema, watu wote wangeenda mbingu. Neema iko nguvu kuliko sheria. Tuzingatie neno la Mungu, tulifuate jinsi lilivyo, tusiangushe, tulisikie na tulishike. Kama inakataza ulevi, usiendelee kukunywa pombe. Na Biblia inasema walevi wote hawataingia mbingu. Sasa utaenda mbingu ya nani yenyewe anakatala mlevi hataingia? Akishakatala hautaingia, utaingia kwa nani? Kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Katika dunia pia kuna sheria za kutembelea ndani, na ukikamatwa kinyume ya sheria unafungwa. Sasa ikiwa wanadamu wanahukumu kufatana na sheria zao, sasa Mungu aliyetuumba hata hukumu ulimwengu katika sheria zake? Wapendwa, tuombe Mungu, tuachane na mambo ya ulimwengu, tusome neno la Mungu na tulifate jinsi linavyosema kusudi tuokoke. Wamoja wanadhani ya kwamba Mungu aliyeupenda ulimwengu akamtoa mwana wake alikuwa pumbavu. Hapana, kumtoa mwana wake wa pekee, damu ya mtu, tena wamvurute mchana buchi mbele ya watu, asambe. Hakufanya dhambi, lakini apigwe kama mnyang'anyi. Alivumilia yale mateso yote kusudi sisi tuingie mbingu. Sasa wewe utaenda mbingu aseme nitaenda ingia tu kwa neema, uendelee kufanya dhambi? Misumari balimpiga Yesu misumari katikati ya mikono na miguu. Wewe ndiye utasema sasa nitaenda mbingu kwa neema. Mbingu ni mbingu ya watakatifu, na watakaokwenda mbingu ni wale watu walijikana, kama vile Yesu amesema, ukitaka kunifuata sasa, nimekuja kukomboa, ujitwike msalaba wako kisha uje unifuate. Na msalaba si jambo rahisi. Msalaba si jambo rahisi. Tuombe Mungu sana atujaze nguvu za Roho Mtakatifu kusudi tushinde dhambi, tushinde mambo ya ulimwengu huu, tusifanane watu wa dunia. Kama umemwamini Yesu, ujitofautishe na watu wa ulimwengu. Ulimwengu njoo uone Yesu ndani yako, lakini wewe usiwafuate katika mambo yao. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amina. Tunashukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Kabisa Yesu anakuja haraka na hatujui siku wala saa. Na watu wa Sodoma waliambiwa hivyo. Nani Lutu aliambia wale wakweze wakimbie watoke kabisa, Sodoma itaangamia. Na Sodoma hata leo kwenye kulilungula hakuwezi ota muti. Yaani udongo iko sawa majivu kwenye kulilungulaka hakuwezi ota muti mpaka sasa. Na wakati wa Nuhu watu walikuwa wengi kama hivi tuko mdunia, lakini watu 8 tu wakaokoka. Wenyewe wanaenda mbingu, na Yesu alisema ni wachache, ni wachache wataingia. Na wale wachache tujikaze tu mwa wale wachache, na tunaenda kuomba Mungu na kila mmoja ajiombee ili aweze kuwa mwa wale wachache ambao wataingia mbinguni, aweze kushinda dhambi, aweze kusimama kwa zamu, aweze kushika neno la Mungu. Tuombe Mungu atuwezeshe kushika neno lake ili siku moja tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mwili ni udongo, itabakia mu udongo, lakini roho itamrudi Muumbaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa neno ambalo tumepata kwa leo. Wale wote ambao wameisikia hapa na wenyewe wanatusikia kwa mbali, Mungu utupatie moyo, utupatie uwezo wa kuweza kushinda jaribu za dhambi, tuweze kusimama kwa zamu. Bwana, tuweze kuanza hii mwezi wa 10 kwa ushindi. Leo ni tarehe ya kwanza ya mwezi wa 10, Na tunatarajia hii mwezi iwe mwezi wa uamsho katika maisha yetu. Kila mmoja asikie kumkaribia Mungu zaidi, kila mmoja asikie kuwa mtendaji wa neno la Mungu zaidi. Na hivi Bwana utuwezeshe na utushindie. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana mizigo mbalimbali, tuna mahitaji mbalimbali ya maisha katika dunia humu muna ziki pamoja na ziki ya dunia Bwana tunaendelea kuishi, na pamoja na hiyo ziki, adui anapoona wale ambao wanakupenda anawashambulia, anawaletea matatizo, anawaletea mawazo, ile Bwana utushindie hayo yote ambayo adui amepanga juu yetu. Tuna imani Mungu unasikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo, amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote.
Amen.